Tajiri alikuwa anamfuata, anamtafuta Mohamed Hussein Zimbwe, anauliza Zimbwe yuko wapi? Kodi ilikuwa simple kwamba Yanga ikifika saa 6 usiku atamtambulisha Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kwenye huu utani wa jadi wa Simba na Yanga kuna muda inabidi wahusike watu wanaohusishwa, kuanzia kwa Simba Sports Club. Wajua Simba wao walimuhusisha, ilikuwa picha, mfanano wa picha na namna ambavyo hadi style ya uvaaji na nini Engineer Hersi Said, si ndio? Alafu akaandika Ababa. Alafu pale Jonathan Sowah akaenda akachana picha ya mfanano wa picha ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga, alafu akabandika picha ya Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya Simba na mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, akaibandika pale. Yanga waliumia sana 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 sana. Mara baada ya Yanga kuumia sana, wakasema watalipa. Hadi kulipa kwake ndio watu wengi walikuwa wanasubiria watalipa kwa staili gani? Yaani kila mmoja alikuwa anasubiria watalipa kwa staili gani hii. Wakiwa ni watani wa jadi. Kuru akilia, Doto amecheka. Doto akicheka, Kuru analia. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao huwa wanaofanya. Sasa jana Yanga wakaweka kibonzo kikimuonyesha kibonzo ambacho kinafanana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, na jinsi ambavyo alikuwa na kile kibonzo alivyokitengeneza, unaweza ukasema kama ni utani wa jadi, ule ni utani uliopitiliza, utani wa ngumi. Unanisikia vizuri? Ule ni kama utani, yani wamelipa ndio, lakini kama utani wa ngumi. Sasa kuna watu wanauliza kwamba kwa nini hajawekwa pale Mangungu? Kwa sababu Mohamed Dewji level yake yeye ni mwekezaji na mfadhili, yani yeye anahusika zaidi kwenye masuala ya kuwekeza kwenye hisa, si ndio? Unanielewa vizuri? Kwa maana yeye level yake iko juu. Lakini kwa Simba mwenyekiti ni Murtaza Mangungu. Kwa nini Mangungu ndo hajafanyiwa kibonzo kile ambacho alifanyiwa Mohamed Dewji? Kwa watu wengi wana doubt, wanazungumza hivyo, lakini wao Yanga walifanya vile ili kuwafanya na mashabiki wa Simba nao waumie kama ambavyo wao waliumia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kiutani, lakini mwisho wa siku wao wenyewe ndio wanajua utani unatakiwa kuendeshwa vipi. Mwisho wa siku ujumbe wao umefika, wameshamtambulisha mchezaji jana Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, na wamempa kandarasi ya miaka 2 pale. Ni moja ya sajili ambayo imetikisa pia usiku wa jana saa 6 za usiku. Utaka kupita kwenye mitandao ya kijamii na kwenye page ya Instagram ya Young Africans, namna ambavyo wananchi wamempokea Mohamed Hussein Tshabalala, wamempokea kwa ukubwa sana. Yaani inaonyesha wazi kwamba walikuwa wanamuhitaji muda mrefu. Lakini kwa mashabiki wa Simba wachache nimeona comments zao wanasema wanamtakia kila la heri kwenye majukumu yake mapya, lakini asilimia kubwa bado akiendelea kuona kwamba wamemuuzia mtani wao silaha maangamizi. Kwa maana wao Simba Sports Club wakati wanamruhusu Zimbwe Junior kwenda pale Yanga Afrika au kuwa huru mpaka anapata timu ya Yanga, na maana wao walikuwa hawajajiandaa kumwachia Zimbwe, yaani kwa maana badala wa Zimbwe hawakujiandaa nao, kwa sababu mpaka sasa hivi ukitaka kujua wanapambana kumpata fullback wa kushoto wa kigeni, lakini kwa upande wa wazawa tayari tutakuja tukwambie hapa wamemtambulisha nani, lakini kwa upande wa kigeni bado hajafanikiwa. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba wao kinachowaumiza zaidi ni kwamba hawajaona mbadala sahihi hata kule kambini wa Zimbwe Junior, kwamba bwana huyu ana experience na exposure ya Zimbwe, na je anaweza akaipeleka Simba kule ambapo panatakiwa. Lakini kwa upande wa Yanga wao wanafurahia, wamelamba dume. Kwa umri wa Mohamed Hussein Tshabalala ana muda mzuri wa kucheza. Zimbwe ana umri wa miaka 28.
28 hivi sasa.
Vipi? Mbona kama una doubt?
Kwa hiyo yeye ni mkubwa, Boka ni mdogo.
Boka ni mdogo sana. Kwa Zimbwe, kwa upande wa Yanga ile ukisema ukweli ukweli unaongea mpira halisi ni kwamba Yanga amelamba dume.
Boka anamwamkia Zimbwe kwa kumshika kichwani.
Anamshika kichwani.
Shikamoo.
Shikamoo kaka. Na kwa upande wa Yanga na Zimbwe, kwangu Yanga amelamba dume. Of course utaona kuna sajili nyingi hapa katikati zimepita, wachezaji watatoka Simba wataenda Yanga, watatoka Simba wataenda Yanga, lakini mwisho wa siku watashindwa kudumu kwa sababu amepita pale kwa miaka hivi karibuni, utaona alipita Mkude hakufanya kilicho bora akaondoka. Alipita Chama amecheza msimu mmoja tu, taarifa ni hivyo kwamba wameachana naye, hawataendelea naye.
Lakini angalia kwa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala, kwanza ni mchezaji mwenye future, hicho cha kwanza, lakini pia ni mchezaji ambaye anajielewa, yani anajielewa maradufu kabisa kwamba anajua anachokifanya ni nini. Ni mchezaji ambaye yeye huwa anaangalia malengo yake kabla, alafu kisha malengo ya club. Ni mchezaji ambaye anaangalia kwamba mimi ninavyocheza kwenye hii club nataka niipeleke hii club wapi, lakini pia nataka ni aim kitu gani, yani nipate kitu gani. Ndio maana unaona pia hata katika mara baada ya mkataba wake kumalizika na Simba ali recommend mzigo mkubwa zaidi, yani alihitaji mzigo mkubwa zaidi kuanzia signing fee, lakini pia hata mshahara wenyewe. Ndipo ambapo Simba akaruhusu pia aende, kwa sababu walikuwa wameshaona kwamba ameshatumika muda mrefu, anahitaji mabadiliko. Lakini wakati huo pia ameenda pale kwenye klabu ya Yanga akiwa amepewa mzigo mkubwa. Lakini ukizungumzia swala la mzigo, angalia pia na quality yake na performance ya Zimbwe kwa miaka takriban misimu 7 hadi 8 ambazo alikuwa akihudumu kwenye kandanda. Zungumzia tu ulivyomuona akiwa Simba Sports Club, hukumuona huko Kagera Sugar na kwingineko. Zungumzia tu akiwa Simba Sports Club. Of course Zimbwe ni mchezaji ambaye ametumika kwa muda mrefu sana na ametumika ni non-stop player, mchezaji ambaye humkosi katika kila mechi. Na kingine ambacho nasema Yanga amelamba dume, Zimbwe ni mchezaji ambaye haumkuti akiwa na injury zile za mara kwa mara. Yaani kinachomkumba utakuta ni fatigue, anahitaji kupumzika kidogo, labda ameumwa flu, mafua, anahitaji kupumzika kidogo, mafua yanaponea kwenye mchezo na mambo kama hayo. Lakini wachezaji wengine walikuwa wanapata bahati, mara leo anapumzika, kesho ameumwa kidogo, kesho kateguka kidogo, lakini Zimbwe ni non-stop player, timamu muda wote.
Ni mchezaji ambaye yuko timamu
Niliwahi kuzungumza naye akaniambia moja ya sifa inayopelekea yeye kuonekana muda wote akiwa fiti ni mazoezi yake binafsi. Anakwambia wanapewa program ni kweli na walimu, lakini yeye mwenyewe ana program yake nyumbani, ana gym, ana kila kitu. Kwa nini yote hayo anayafanya? Anasema yeye anahitaji mpira umlipe na umfikishe mbali sana, na ndio maana amekuwa akizingatia hayo. Lakini kingine ni discipline. Unajua Zimbwe hajawahi kuwa na scandal aina yoyote ndani ya Simba Sports Club. Zimbwe anawahi uwanjani, ilikuwa mazoezini yeye ni wa kwanza, anafanya mazoezi kweli kweli, discipline ya hali ya juu, na akitoka hapo hajawahi kumvunjia mtu heshima, na hapendi kuonewa na hapendi mtu mwingine aonewe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe alijipambanua, anajua anachokifanya ni nini. Yaani is just a professional player. Yaani mchezaji ambaye ukiacha tu kwamba anacheza ligi ya ndani, lakini ana act professionalism ya wachezaji wengi ambao wanapaswa kufanya wakiwa wanatoka nje. So to me, naamini moja ya vitu ambavyo Yanga watanufaika kwa Zimbwe, kwanza ni discipline yake, pili ni upambanaji wake akiwa uwanjani, tatu ni jihadness yake. Jihad ni ile mchezaji anakuwa na fighting spirit kama amekunywa maji ya bendera. Zimbwe amelia sana akiwa Simba. Ni ngumu sana kuona binadamu hasa mwanaume akidondosha chozi, ni ngumu sana, ngumu sana.
na machozi anakausha maji mwilini.
Machozi anakausha maji mwilini. Lakini Zimbwe akifungwa na Yanga atamwaga machozi. Kwa nini? Kwa sababu anaona kama vile ni dhihaka mara kwa mara, si ndio? Sasa ni kwa nini? Kwa sababu anavaa uhusika. Yaani mbali ya kuchezea timu analipwa mshahara na nini, anajua tunapita kwenye hizi timu, lakini mwisho wa siku anavaa uhalisia. Kwa mimi sasa hivi nacheza Simba, wacha nionyeshe ninachotakiwa kufanya. Na Yanga wali attempt mara kibao, walikuwa wanamtaka Zimbwe kitambo sana. Lakini Zimbwe bado yeye ndoto yake ilikuwa kubwa kuendelea kuwepo pale, na bado alikuwa hajafikia mwisho wa kutaka kuangalia upande mwingine. So kwangu mimi Zimbwe ana mashabiki wengi sana Simba, na bado anampenda akiwa pale ndani ya klabu ya Young Africans. Ni kama vile mchezaji anatoka Simba alafu mashabiki wengi wanamchukia. Kuna kipindi Haruna Niyonzima alitoka Yanga akaenda Simba, mashabiki wa Yanga wasiokuwa na utimamu wakachoma jezi. Walichoma jezi ya Haruna, eh? Wakumbuka eh?
Naikumbuka.
Walichoma jezi. Sasa unajiuliza ni mashabiki wa mpira au mihemko? Lakini angalia mashabiki wa Simba wanamwish all the best. Hata Chama Clatous wengi hawajamkosea heshima, bado aliendelea kumkubali na kumpenda kwa yale waliyofanya. So hicho ndicho ambacho kinatakiwa. Wanakuambia play fair, be positive. Sio tu uwanjani, lakini hata kwa wachezaji wanavyo move hizi movement kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa Yanga kwanza wamepata mchezaji ambaye yuko very competent katika eneo hilo la kushoto. Zimbwe anakofa vitu vingi, na kwa upande wa Yanga uzuri anapata faida kwa sababu atakuwa na msaada. Mtu kama Chadrack Isaka Boka Medemede yuko pale. Zimbwe amecheza mechi kadhaa, anahitaji kupumzika.
Boka anachukua mzigo anaupiga na mzigo unaenda vizuri. Kwa hiyo katika eneo la kushoto Yanga wamekamilika 100%, kwa maana wanajua kabisa Zimbwe amechoka kidogo, hataki kumchosha, atacheza Boka. Hii mechi Boka yuko more suitable kwa sababu Boka ana uwezo wa kupanda na ana uwezo wa kupiga cross, Zimbwe pia anaweza the same. So nahitaji kutokana na game plan ya mwalimu leo Zimbwe anaanza, kesho Boka anaanza. So hiyo faida wanayo. Lakini kingine ni namna ambavyo mchezaji mwenyewe ana roho ile ya ukapteni, kwa sababu ni mfia timu pia. So unaona kabisa ndani ya muda mfupi Zimbwe akienda pale kuprove ubora wake, unaweza ukashangaa naye akahusishwa katika unahodha, kwa sababu tayari sasa hivi ni Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Who else? Kwa hiyo ukiangalia mwingine nani, unaanza kumuona mtu mwenye roho ya upambanaji, yani mtu ambaye ni mfia timu. Kwangu Zimbwe kwa Yanga wamelamba dume. Lazima klabu ipitie hiyo kitu kwamba mchezaji ni mpitaji na mchezaji maisha yake ya mpira ni movement. Kwa bwana, mimi leo nitakuwa sehemu fulani, nitaenda sehemu fulani. Ni kama tu vile unachunga mifugo. Leo huku hakutakuwa na majani, nitahama, nitatoka Dodoma, nitaenda zangu Tanga, Kilindi Tanga kutafuta majani. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo unavyotumika pia muda mrefu sehemu fulani, kuna namna pia inabidi nayo pia either mchezaji abadilishe maisha kwa sababu anaangalia pia maslahi. Sijui naelewa vizuri po. Inawezekana Simba demand ambayo Zimbwe alikuwa anahitaji, Simba alishindwa katika mikataba kwa sababu hapa katikati naambiwa alikuwa ana negotiate. Nilikuwa nazungumza na Carlos Mind ambaye yeye ndio meneja yake kwamba alikuwa ana negotiate kwamba bwana alikuwa anahitaji mzigo mkubwa tofauti na kile ambacho alikuwa anakipata mwanzo, lakini wakati huo kulikuwa kuna mgawanyiko. Viongozi wa Simba baadhi wanasema let him go, acha aende akatafute changamoto sehemu nyingine, kwa sababu anaonyesha pia yeye nia yake, awalau aondoke akaangalie sehemu zingine kama hatapatiwa hiki ambacho anakihitaji ndani ya Simba kwa sasa. So kwangu mimi naona ni movement nyingine nzuri. Mchezaji hawezi akafia kwenye club, elewa hilo kwamba kuna muda inabidi ucheze ukifikia level fulani ya mafanikio. Zimbwe amewapa kila kitu Simba, kawapa mataji 4 mfululizo ya domestic trophies, amewafikisha robo finali 6 hadi 7, amewafikisha. Kitu ambacho aliwapa kingine kizuri ni kwamba hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika, na amewapa medali, si ndio, ya CAF, akiwa na Usinga kama kapteni na akiwa amemwaga jasho kweli kweli.
Akiwa na Usinga kama kapteni.
Kwa hiyo kwa Simba ni movement ambayo na transition hii lazima ipite. Yaani lazima, kwa sababu hata Zimbwe kipindi niliona kuna comment moja alifanya, alikuwa kuna namna ambavyo alikuwa anafuatilia namna ambavyo move yake kutoka Simba kwenda Yanga, utani ule unaofanyika kwa upande wa digital, kwa upande wa platform zile za media kwa upande wa Yanga, namna ambavyo wanawasema Simba na nini. Sasa yeye Zimbwe ilimuingia, unajua kama mchezaji kuna wakati hataki kuikosea heshima timu yake ya Simba. Akasema kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema kwa upande wa Simba kupata mbadala kama Zimbwe itakuwa ngumu. Zimbwe kuna kitu alichokiweka pale kwamba mchezaji hata yeye wakati anaenda Simba hakuwa hivi ambavyo yupo kwa sasa. Hata yeye alianza chini kama kindergarten. Hata yeye alitokea chini kwa sababu Simba amemsajili Zimbwe akitokea Kagera Sugar. Si unakumbuka eh? Na ilikuwa ni 2013 14. Zimbwe alikuwa Kagera Sugar na 2014 pale ndio Zimbwe akatua zake Unyamani. Kwa hiyo utaona hata yeye kipindi anaingia Simba alikuwa ameanza chini. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo pia kwa wachezaji wengi. Unaanza chini then unasimamia misingi na misimamo yako na unaangalia career yako, mwisho siku unatoboa. So kwangu Simba watapata mchezaji kama Zimbwe, na kama mchezaji mwenyewe atakuwa na malengo yake binafsi na malengo ya club, anaweza akafika mbali sana. Lakini kwa kipindi hiki kifupi unaweza ukaona pengo lakini the more siku zinaenda watu wanaanza kaanza kumsahau Zimbwe taratibu. Lakini kwangu, ombi langu mimi kwa watu wa Yanga, ombi langu, hakuna mtu asiofahamu uwezo wa Mohamed Hussein Tshabalala. Wananisikia vizuri Lusajo?
Ndio.
Waambie Yanga, waambie Yanga, waambie Yanga, Friji Bovu amesema hakuna mtu asiyofahamu uwezo wa Mohamed Hussein Tshabalala. Hakuna mtu asiyoelewa fighting spirit ya Zimbwe. Ndio mchezaji pekee kwenye ligi yetu mwenye uwezo wa control mpira, yani anapigiwa pasi chafu alafu ana control mpaka unashangaa huu mpira amecontrol vipi? Kwenye ligi yetu ya nyumbani mchezaji ambaye ana control zaidi ya Zimbwe, jaribu kuangalia. Nimemuona Pascal Msindo anaiga na yeye anasema anajifunza kwa Zimbwe pia. Hata show me the way anaweza. Hii Shomari kidogo mwili unaanza kukataa sasa hivi. Ila Zimbwe bana, piga pasi yoyote chafu, yeye ana control mpira, unatulia, unamtii. Unaelewa? Hakuna mtu ambaye afahamu kwamba Zimbwe ana quality na ana ubora mkubwa sana.
Isije ikawa wanasajili wachezaji kama vile kufurahisha mashabiki wao, it's either labda kukomoa, alafu baadaye mchezaji unaenda kumdampo, yani unaenda kumpoteza. Unaelewa eh? Kwa sababu ule Zimbwe mfano angeendelea kuwepo Simba angecheza misimu mitatu hadi minne, kawaida hadi mitano pale. Unaelewa eh? Lakini kwa Yanga kwa sababu tumeona miaka hivi karibuni mchezaji akicheza muda mrefu sana ndani ya Simba akienda pale Young Africans muda wake ni mfupi sana. Mfano mdogo, Jonas Mkude ametoka Simba, sio? Almost zaidi ya miaka 10 ndani ya Simba.
Na alikuwa bora.
Alikuwa kwenye ubora wake, na Yanga alivyoenda tu pale Mkude alikaa hakucheza mpira, ni mechi zake zinahesabika mpaka wanaachana naye, si ndio? Sasa hivi anaachiwa na anaweza kaenda sehemu nyingine tofauti kabisa kama Singida Black Stars anavyosemwa. Chama Clatous almost misimu 5 hadi 6 ndani, yani kwa maana miaka 5 hadi 6 ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ameenda pale Young Africans, ametumika msimu mmoja. Lakini Chama yule angebaki Simba huenda angetumika misimu miwili mitatu mbele. Usio unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo isije ikawa kwamba mchezaji umemchukua kwa malengo ya kukomoa. Mchukue mchezaji kwa lengo la kumtengenezea mazingira mchezaji huyo akaendelee kuperform katika ubora ule ule. Kama ni game time, mpatie game time. Kama mwalimu yeye ndo anahitaji kumtumia mchezaji, mpatie mwalimu amtumie mchezaji. Lakini isitokee kwamba kipindi hiki mmemsajili kwa pesa ndefu au pesa nyingi, alafu baada ya hapo mkaenda kuanza kuzungumza mazungumzo yenu ya kawaida. Haiwezekani. Zimbwe ni mchezaji mkubwa, ana uwezo wa kuwafikisha Yanga pale ambako wanapataka. Isije katokea amecheza msimu mmoja, msimu wa pili wamemwacha
Tegemea na fomu ya mchezaji. Na kwa mantiki hiyo sasa Yanga upande wa kulia na kushoto wana wachezaji watatu. Kule kulia yuko Kibwana, Mwenda pamoja na Yao Kouassi.
na mwenda yao yao.
Huko yuko Kibabage, Mohamed Hussein pamoja na Shadrack Boka.
Yes, kwa hiyo Zimbwe anaenda Yanga pale akiwa na faida. Kwanza ameshakuwa MVP wa ligi, miongoni mwa mafanikio yake akiwa MVP wa ligi.
Tuangalie taarifa nyingine kwenye friji bovu.
Tutaenda tulia, lakini pia
Wakati ni
ameshafunga, ni beki ambaye anafunga, ni beki ambaye pia ana assist. Kwa hiyo ni beki ambaye ametoka Simba pia amefunga magoli, ni beki ambaye pia ametoa assist za kutosha. So to me anaweza akaenda pale Yanga kuwasaidia kwa flow ya Yanga jinsi ilivyo. Kocha huyu Romain Folz yeye anapenda kutumia 4-3-3. Kwa hiyo Zimbwe unaona anafiti moja kwa moja. Ila katika eneo la kukaba lazima aka-improve hilo kwa sababu kunakuwa kuna changamoto zaidi. Na najua ni kwa sababu gani? Kwa sababu pia alitumika, anahitaji pia mapumziko zaidi. So wish him all the best kwa sababu bado kwenye ligi yetu na tunafurahi kuendelea kumuona. Zimbwe ni icon katika taifa hili kwa upande wa wachezaji wa ndani. So ana heshima yake kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, kwenye timu ya taifa, lakini pia na kwenye vilabu vikubwa Simba na Yanga. Right now yuko pale Yanga. Mashabiki wa Simba hawapaswi kumchukia Zimbwe, hawapaswi kuumia kwa hiki ambacho Zimbwe amefanya. Hii ni maisha ya mchezaji, kwamba kuna wakati lazima mchezaji aangalie maisha yake, aangalie future yake, anaenda wapi na kipi ambacho kinamfavor kwa wakati huo. Hicho ndicho ambacho mashabiki wanapaswa kuelewa. Na mchezaji hayupo milele kwenye club, club ipo, mchezaji ataondoka. Kwa watu wanapaswa kufahamu eneo hilo. Basi tuondoke Lusajo Frank.